Ila mimi namuomba Mwenyezi Mungu huyu asitufukuzie kama atatu mpaka tukutane naye.
Atletico.
Kwa sababu makocha wote waliokuja Simba wamefungwa na Yanga kasoro matatu tu. Kawahi kuondoka kabla hajakutana na Yanga. Kwa hiyo na huyu Bakari tunawaomba atusubiri.
Wekundu wa Msimbazi wakiwa ugenini.
Wewe ndugu yangu, hali umeshindwa kucheza na Mtibwa, unasema Tunisia. Hali ile timu imecheza sofari na Mtibwa. Shehe wangu naenda kuona wamepigwa goli ndogo 4.
Wana maingizo mapya lakini.
Ingizo mapya subiri basi. Ndio maana nikakwambia kuna yaani viongozi wa Simba hawapo kwenye kushindana. Viongozi wa Simba hawapo kwenye nini? Kwenye kushindana. Hivyo wanatambulisha wameanzia juzi, jana, usiku na majuzi. Hawa watu wamekaa lini pamoja? Useme leo wanaenda kushindana na Tunisia. Umeona Yanga alichokifanya? Umewaona? Yanga wamesajili watu, baadhi kombe la Mapinduzi walikuwepo. Sawa. Wanarudi kombe la Mapinduzi, wengine tayari washatambulishwa hapo Dar es Salaam. Wamefanya nao mazoezi mara hizi 4, ya 5 wamecheza nao mechi. Wachezaji wao wanafanyaje? Waliosajiliwa. Kwa hiyo maana yake wachezaji wanajua combination ya nani na wenzao. Haya Simba wana lini wachezaji wa kigeni na zamani? Lini wamefanya mazoezi? Watafanya kwenye ndege.
Wanasema kwamba
Kitu cha ajabu walichokifanya Simba ambacho hakipo duniani, huwezi ukaona duniani. Yaani mchezaji hana kacheza mechi, wamemchukua na jezi za Singida. Wamemchukua na jezi za Singida, alfajiri wamepanda ndege, wameondoka naye. Wewe unaona yaani unaona kabisa uongozi wa kiuni.
Yani kapanda ndege na jezi ya Singida.
Maji kaenda kuoga airport.
Kwa utasichota chapa.
Mechi na Singida, subiri kwa. Mechi ya Singida na JKT imeisha saa 3. Sawa? Imeisha saa 3, Simba imeondoka saa 10. Haya, huyu mtu kaenda kwake. Si nikuulize swali dogo, huyu mtu kaenda kwake. Ndio hapo anaenda kukuta viongozi wauni. Kwa hiyo siku zote wapo wapi? Chama kwani alikuwa hapo nje ya nchi? Si alikuwa hapo hapa? Kwa hiyo walishindwa hapo kufanya connection na Singida. Hata ile mechi na Mtibwa wangechezesha wachezaji wao hawa wageni kusudi waende combination na wenzao. She wangu, Simba hawapo kwenye mashindano. Simba wanatalii. Simba wamekuwa wagao utamu kwa watu.
Ila wanasema kwamba ni selection, ni machaguo ya mwalimu katika hili dirisha dogo, maana kuna wachezaji wengine wametokea South Africa kule, wengine wamepita kwenye ligi ya South Africa.
Kwa hiyo Bakari, wewe sikiliza, duniani hakuna mwalimu anaitwa Beka. Duniani hakuna mwalimu anaitwa Beka hata Mohamed. Pale hakuna mwalimu. Wewe unaniambia hili chaguo dirisha dogo la mwalimu. Sawa? Kwa hiyo Chama mwalimu kamuona. Kwa sababu mwalimu anakuja hapa ligi imesimama. Wao wanacheza kombe la Mapinduzi na Chama kombe la Mapinduzi hajacheza. Au Beka kamuona wapi Chama? Si mapendekezo ya mwalimu. Si wangu, mashabiki wa Simba wamezoea kudanganywa. Hiyo hawa viongozi wa Simba wanawajua watu gani wanaoongoza. Kama wangekuwa uongozaji huu wanauongoza ndani ya Yanga, saizi hawapo. Sisi hatuna rafiki wa kudumu. She wangu, nakukumbusha, Yanga alikuwa mtu mmoja anaitwa Mangalatabu. Wazee wa zamani nadhani wanamkumbuka huyo mtu anaitwa Mangalatabu. Pale Ikulu alikuwa anaingia anavyotaka yeye. Ila Yanga alivyogaili aliondoka Jangwani kavaa baibui. Yanga alivyogaili aliondoka alivaa baibui kwa kimbia Yanga. Sisi hatuna rafiki wa kudumu.
Lakini wao wana matumaini makubwa, wanaenda kumpiga Esperance de Tunis nje ndani.
Tunis wamechukua mchezaji Borussia Dortmund. Sawa? Wamechukua mchezaji Borussia Dortmund. Simba wameenda kuchukua Clatous Chota Chama. Angalia mizani tu. Wale wanaenda kusajili wachezaji na Simba anaenda kusajili. Simba hayupo kwenye ushindani. Sio wangu, simuoni Simba kwenda kupata sare na Tunisia. Sio Tunisia. Hata uwanja wa Benjamin siwaoni Simba wanakuja kutoa sare hapa, siwaoni. Kwa usajili waliofanya. She wangu, wamesajili golikipa kama ana kilo ndogo 150.
Yule kutoka Niger
Haujamuona? Wewe hujamuona jana anasafiri? Wewe hujamuona jana anasafiri?
ameonekana.
Yule kipa Komoro aliyomsajili Azam umemwona? Kipindi kile kipa Komoro yule katoka kuja hapa Amada. Amada kazidiwa kilo.
Na kipa wa Simba.
Shehe wangu watu watakuja kumuona. Kama anaongea mimi na danganya watakuja kumuona. Kipa kama kapungua kilo basi kilo 150. Sidhani kama ataweza kuruka yule.
Uzani kama?
Kama ataweza kuruka. Watu ndio wameamua pige rula zao. Tupo hapa.
Shukrani sana NASSORO.
Asante.
Subiri.
Yeye anaongoza kuchukua vikombe ligi ya Misri, mimi naongoza kuchukua vikombe ligi ya Tanzania. Yeye kwenye kundi anaongoza, mimi mtu wa pili. Tena kanipita kwa magoli sio pointi. Namuogopaje?
Kwa tutarajie kuona kupishana.
Sio kwenda sisi hatuendi kuzuia. Kama umemsikia mwalimu leo asubuhi anaongea, si hatuendi kuzuia. Sisi tunaenda kupishana. Na mwalimu wa Yanga sijawahi kumuona akacheza mechi ya kuzuia. Sijawahi kumuona. Tokea ipo timu ya taifa ya Angola. Shehe wangu yule kocha ni kocha mkubwa. Hilo sio kocha Blazameni. Yule sio kocha kunywa mitindo. Yule kocha anakugea kazi kwenye pichi. Kocha wa Yanga sio kocha wa mitindo. Yule ajicholi, yule hana hata tatu yule. Ila Angola tokea ondoke yeye hajacheza robo finali.
Maanisha mna quality kubwa sana ya coach ndani ya Young Africans.
Shehe wangu yule kocha ndakugea, yule kocha katoka Ureno, alifika Angola aligewa timu ya vijana ya Angola ikafanya vizuri. Timu ya vijana wakampandisha timu kubwa. Walisota muda mrefu hajacheza robo finali. 2024 yule mwalimu yupo pale timu ya taifa ya Angola ndio inacheza robo finali mashindano ya Fekoni. Yanga wanaenda kumchukua 2025 anachukua wao. Sasa kamtafute Tanzania mwalimu mwenye CV kama hiyo, njoo unichape viboko. Duniani hakuna mwalimu anaitwa Beka.
Wewe unamkataa kocha wa Simba.
Sio namkataa, nimekuambia kuna 20,000. Ukitoa klabu ya Simba, katafute walimu vilabu vyote, kama ukimsikia kuna mwalimu Beka au Beka au Mohamed njoo nikupe hela. Duniani hakuna mwalimu anaitwa Beka. Hadi Beka sisi hapa Wandengereko kirefu tunasema Bakari. Hadi sasa Abdalla kumuita Dula. Wewe kuna mwalimu huyo? Wewe rafiki yangu wewe.
Unamkataa mapema hata bado hamjakutana kwenye dabi.
Sio namkataa. Mwalimu tokea aje kafunga Mwembe Poa, kafunga Tuliani Zanzibar. Hamna timu nyingine yote waliomfunga mwalimu. Sijui, sidhani kama Pasaka tutakula naye.
Ni mapema sana NASSORO.
Kwani wangapi niliongea mimi wameondoka?
Hizo taarifa wapendi kuzisikia.
Sio wapendi, nakwambia Pasaka tuli naye. Hii weka clip, Pasaka tuli naye. Anaenda kupigwa na Express nje ndani. Akipigwa na Express nje ndani. Maana tunakwenda hiyo unajua mwezi wa ngapi sasa?
Anakutana na Simba.